Na mfuatiliaji wa kipindi cha Alasiri, hapa ni katika eneo ambalo ni maarufu kwa jina la Kilo Tano, ndipo yanapopatikana makumbusho ya taifa ya Ethiopia. Na unapoingia ndani tu unakutana na sanamu kubwa la mfalme wa zamani wa nchi hiyo, Haile Selassie. Ninapofika katika eneo hili nakutana na kijana huyu ambaye kazi yake kubwa ni kupokea wageni na kuwatembeza katika maeneo mbalimbali ndani ya makumbusho haya ya taifa ya Ethiopia.
And Haile Selassie is the king of Ethiopia, and he was a king like for 40 years.
Haile Selassie ni mfalme wa Ethiopia. Alikuwa ni mfalme kwa takriban kipindi cha miaka 40 hivi, na kuna kipindi alisafiri kwa ndege kuelekea nchi ya Jamaika.
And when he was for 40 years king, he flew to Jamaica.
Alipofika katika nchi ya Jamaika, watu wa huko walikuwa hawana mvua kwa kipindi kirefu.
When he flew to Jamaica, in Jamaica there's no rain for a long time. So when Haile Selassie arrived in Jamaica, he came out with umbrella.
Alipofika huko mara baada ya kushuka kutoka kwenye ndege, alikuwa amebeba mwamvuli mkononi mwake.
They said to him, "Why you have umbrella?" And he said like, in the seconds it will be rain.
Wenyeji wa huko wakamuuliza, kwa nini umebeba mwamvuli?
So at that time the rain coming, and after that they started believe by him.
Akawaambia kuwa ndani ya kipindi kifupi mtapata mvua. Na kweli ndani ya kipindi kifupi mvua ilianza kunyesha, na kuanzia wakati huo wakaanza kumuona si mtu wa kawaida, wakaanza kumwamini.
And also for Jamaicans, he gave them a land in Ethiopia, which is called Shashamane, which is 3 hours from Addis Ababa.
Na hapa Ethiopia amepewa eneo ambalo ni kama saa
What the name again of this place?
This place, 5
3 hivi kutoka eneo hili hapa
5 kilo.
because of the distance.
tulipo. Baada ya kupata simulizi fupi kutoka kwa kijana huyo, inaelezwa kuwa katika watoto wake aliokuwa nao mfalme huyo wa Ethiopia mwenye heshima kubwa nchini humo na kwingineko, ni watoto wawili tu ndio wanaoonekana kupewa heshima kubwa ndani ya taifa hilo kwa kutengenezewa sanamu. Na hizi ni sanamu zinazowaonyesha watoto hao kutokana na sifa zao kubwa walizokuwa nazo na jinsi walivyokuwa wakiheshimika wakati huo ndani ya taifa hilo.
Mtazamaji, nyuma yangu ni picha ya sanamu ya mtoto wa Haile Selassie ambaye anajulikana kama Tsehay, ikiwa na maana ya jua. Na mtoto huyu tunaambiwa alikuwa ni nesi wa kwanza wa taifa la Ethiopia na amesoma katika nchi ya Uingereza. Hapa kwenye sanamu hili utaona kama kuna mtu akiwa anaomba kusaidiwa kwa sababu mtoto huyu wa Haile Selassie alikuwa ni nesi wakati huo. Kwa hiyo huyu ni mgonjwa anahitaji kusaidiwa. Yes, mtazamaji wa Alasiri, naendelea kutembeza katika maeneo mbalimbali ambapo kuna kumbukumbu ya Haile Selassie, mmoja wa watu muhimu sana kwa taifa hili la Ethiopia. Nyuma yangu hapa ni mtoto wake wa kwanza aliyefahamika kama Prince Sagadi. Okay. Na inasemekana kwamba mtoto huyu alipata ajali huko Uingereza na kupoteza maisha.
Nikiwa bado ndani ya makumbusho hayo ya taifa, naonyeshwa eneo jingine ambalo lina sanamu ya Haile Selassie akiwa na wanafunzi wake 12 akizungumza nao mambo kadha wa kadha, lakini kuna jambo moja kubwa ambalo anawasisitiza wanafunzi wake kulizingatia zaidi.
Mtazamaji wa Alasiri, eneo hili ni Haile Selassie, anaonekana Haile Selassie akiwa, linaonekana sanamu la Haile Selassie akiwa na wanafunzi wake 12. Hapa kikubwa ambacho anawasisitiza ni swala zima la kuzingatia muda, na inasemekana kwamba wanafunzi hawa 12 ambao wanaonekana katika eneo hili kwa maana ya sanamu la wanafunzi 12 pamoja na Jibre Haile Selassie, mmoja wao yupo bado anaishi mpaka leo. Hiki ndicho kilichoko hapa katika makumbusho ya taifa ya Ethiopia. Naitwa Ntibashima Edward kutoka Addis Ababa, Ethiopia, na unaendelea kutazama Alasiri.